Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na watunuku shahada ya uzamili ya fedha na uwekezaji hao wote walioorodheshwa katika kitabu cha mahafali.
Mheshimiwa Gifty, hongera sana.
Asante sana.
Hebu tuambie pengine ugumu ulikuwa ni wapi hasa kwenye kusoma mpaka sasa hivi unahitimu?
Ugumu ni kwenye kupanga majukumu kwa sababu lazima uwatumikie wananchi mchana alafu usiku uingie darasani. Kwa hiyo ile kulala usiku sana wa manane, lakini wakati wa kufanya research pia imekuwa na ugumu kwa sababu lazima ukusanye data na kudefend pia kwa madokta. Ni kipande ambacho kilikuwa kigumu kidogo, lakini naendelea kuwatia moyo, inawezekana, ni kujipanga tu.
Hebu tuambie moments ambayo wewe ilikuwa inakuia ngumu sana kwenye kumbukumbu zako Mheshimiwa Gifty.
Moment iliyokuwa inaniwia ngumu ni kutoka ofisini saa 11 jioni, alafu nianze kudrive kuja chuo, lakini nitoke saa 2:30 usiku nianze kudrive tena kurejea Chamwino zaidi ya kilomita 35 kila siku kwa takribani mwaka mzima ule wa masomo ya darasani. Lakini hicho ndo kipindi ambacho kilikuwa kigumu. Kuna wakati mwingine unapata changamoto za barabarani, wakati mwingine haulali vizuri, ukiamka asubuhi unadamkia kwenye majukumu ya kazi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yalikuwa yananipa ugumu, lakini kwa kupambana na determination tumeweza kufanikiwa.
Pole sana na hongera sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Neno ndio.
Labda wito wako kwa wanawake, kuna wanawake wengi ambao wanakwepa wanaona kufanya kazi na kusoma ni changamoto sana. Labda wito wako kwa wanawake wote wanaokusikiliza.
Wanawake tumejipambanua kwamba tuna uwezo mkubwa sana, lakini hata ukisoma kibiolojia ubongo wa mwanamke unaweza kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja, yani multitasking. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukajichuni, ukapanga ratiba zako vizuri na ukafanikiwa kusoma. Kwa hiyo niwatie moyo wanawake wenzangu wapende kujiendeleza, kwa sababu unaposhindwa kujiendeleza manake unaweza ukawa umekwama kwenye sehemu moja, lakini kadri unavyojiendeleza, kwanza unapanua ufahamu wako, lakini pili unaendelea kuongeza maarifa. Kwa hiyo niwatie moyo, inawezekana, ni kujipanga tu.
Wito wako kwa viongozi wengine sasa mheshimiwa, kwenye hii safari ya kusoma, wito wako kiujumla ni upi?
Wito ni kwamba wasiridhike na nafasi walizonazo na kubweteka, lakini pili wasione kwamba labda madaraka waliopewa yanaweza kuwa yanadumu milele. Kuna kesho. Ni vizuri kujiendeleza ukawa na kitu kichwani, na hiyo ndio wito mkubwa sana kwa viongozi wenzangu, wapende kujiendeleza.
Nakwambia wanachamwino.
Wanachamwino naendelea kuwapa shime na naendelea kuwashukuru kwa kunipa sapoti kubwa, kwa sababu wameonyesha ushirikiano mkubwa, watumishi wenzangu, wasaidizi katika maeneo ya kazi, kwa sababu wakati mwingi ambao mimi nimekuwa najidedicate kusoma, wao wamekuwa wakinisaidia katika maeneo mbalimbali. Naendelea kuwashukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki katika kuwatumikia wananchi wa Chamwino. 2021 mwezi wa 9 ambako nilianza masomo ya darasani kwa mwaka mzima mpaka mwaka 2022 mwezi wa 9 nikawa nimemaliza masomo ya darasani, nikawa nimeanza research na hivi sasa ndo nimekamilisha research na sasa nimeweza kuhitimu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.